Anaitwa MOJAY, akisema kwamba anamwambia Gigy kwamba aache kuwafatafata na
Ndiyo. Ndiyo.
Kuingilia maslahi ya familia yake.
hakuna haja ya Gigy kwenda kwenye mitandao ya kijamii kuongea vitu vingi kwa sababu namba ya MOJAY anayo, kana kwamba kama kuna kitu ambacho hakiko sawa anaweza akatumia njia hiyo kuweza kuwasilisha, au namba za wazazi wake na MOJAY, bibi zake, dada zake anazo.
Eh. Mm.
So leo nimeona jana ile ile Gigy akaingia live akajibu.
Ndiyo. Hiyo jana hiyo.
Akajibu live kwenye kupitia Instagram yake. Akaenda live akaanza kujibu, ni kama vichambo.
Mm.
Sasa leo nimeona MOJAY na mke wake wameenda kwa Gigy kwamba wameenda kumkamata wampeleke polisi.
Ah.
Mm.
Vurugu ilikuwa ni kubwa sana.
Oh.
Sasa mimi nikasema njia pekee ya kumkamata mtu ili umpeleke polisi sio wewe kwenda,
Ni kutumia
Ni
ni
askari polisi.
kutumia polisi, naam, naam.
wewe kwenda polisi, polisi ndio wanaenda.
Unapata, unaandika maelezo ya jambo ambalo unalishtaki, alafu ukishaandika maelezo polisi wanakufungulia jarada, si ndio?
Yes.
Ile jarada linakuwa na namba, ile namba ndio unapewa, inaitwa RB, si ndio?
Ya kumtafuta manake.
Arabia.
Alafu baada ya hapo polisi wanakutafutia mpelelezi kwa ajili ya shauri lako, halafu anatafutwa kwa utaratibu yule
Ndio. Ndio.
Naam.
Amba sasa
ambaye
Eh.
ukienda wewe kwenda kumkamata ni unaenda kufanya vurugu.
anautuhumiwa. Ni kweli na waliepusha hiyo, ndio maana wanatumia polisi
Na sasa alienda hiyo. Sasa mwisho wa siku nimeona Gigy analalamika kwamba yeye ataenda kufungua sasa mashtaka na yeye pia kama
Kuna
ya kufanyiwa
kaja kufanyiwa vurugu nyumbani.
kitu kimoja Baba Levo ambacho ninachokiona kwa Gigy Money na huyu mmoja
MOJAY.
mzazi mwenzie.
mwenzie.
Bado wanapendana eh?
Bado kuna mapenzi pale.